Dada Jijue leo
Namchukua mtoto, nilipomchukua mtoto, kwenye kumchukua mtoto akanivuta mimi mkono, alivyonivuta mkono akaniingiza ndani, afu yule mtoto akamtoa nje. Ndo akafunga mlango yote, akanipeleka hadi chumbani kwake, akaanza kunibaka.
Kwamba huyu akusema kwa ushahidi wa haraka haraka hakuna. Mimi kama mimi sasa inabidi nimpigie mume wako simu nimpe taarifa. Kitendo cha kumpigia simu mume wake tu, mimi hizo taarifa nilipata toka juzi, nashangaa, namwambia mke wangu sijui mimi nimembaka, mna ushahidi.
Unapopata taarifa ya ubakaji, wakati mwingine mtu anakuja ameshanawa.
Jumanne kuanzia saa 1:30 usiku, kaa katika TV yako, fungulia Star TV, uburudike na show mpya Dada Jijue, Jijenge na Jikomboe.
Dada Jijue imedhaminiwa na
Sabuni ya Family Medicated yenye mchanganyiko maalum wa kuondoa mapele, muwasho, mapunye na harufu mbaya mwilini na hufanya ngozi yako nyororo na kukuacha ukinukia vizuri mchana kutwa. Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
Piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe. Maisha hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha. Wewe wacha huzunika, kwa nini unasikitika? Anza, anza mwendo na kuona wang'ara.
Mtazamaji, nakualika sana katika kipindi cha Dada Jijue, kipindi bora kabisa cha wafanyakazi wa majumbani. Lengo na madhumuni ya kipindi hiki ni kuweza kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa majumbani waweze kujitambua na waweze kujikwamua, na pale ambapo wanakutana na changamoto mbalimbali za unyanyasaji na mambo kadhalika katika maisha yao, basi pia waweze kupata haki zao na kuielimisha jamii pia kwa ujumla ya kwamba hawa nao ni watu, ni binadamu na wao wanatafuta kama sisi wengine tunavyotafuta. Kwa hiyo tuwape haki zao, tuwawekee mazingira mazuri, tuwaheshimu, tuheshimu utu wao na vitu vingi tu ambavyo tunajifunza ndani ya kipindi hiki cha Dada Jijue. Ninakualika sana sana sana. Kwa hiyo usiende mbali, kwa sababu leo tuna kisa mkasa ambacho ndani yake tuna mengi sana ambayo tutajifunza, wewe kama mfanyakazi wa nyumbani, lakini pia waajiri wanayo ya kujifunza ndani yake. Lakini sana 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 kama wewe ni mfanyakazi unayefanya kazi za nyumbani kwa sasa, hususani mwanamke, yani wewe ni mwanamke, basi hili linakuhusu sana. Tafadhali usiende mbali, tunarudi.
Mwonekano wa usafi wako hautokani na mavazi unayovaa tu, bali pia hata ngozi yako. Watoto wanapokuwa na mapunye shuleni husababisha wenzao kutokushirikiana nao. Hivyo tunasisitiza kutumia Family Medicated kila mara. Wakati mwingine kwenye mechi muhimu kama hii, muwasho waweza kukuaibisha. Lakini unapokuwa katika kilimo, bakteria hatari wanapokutambaa, ni wakati wa kutumia Family Medicated. Ni sabuni itakayokuondolea harara na chunusi ili kurudia urembo wako. Sabuni ya Family Medicated yenye mchanganyiko maalum wa kuondoa mapele, muwasho, mapunye na harufu mbaya mwilini na hufanya ngozi yako nyororo na kukuacha ukinukia vizuri mchana kutwa. Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
Mtazamaji wa kipindi cha Dada Jijue, karibu sana na tunaenda kuanza mazungumzo yetu. Kama nilivyokuambia, ni kisa mkasa ambacho kitatufundisha watu wengi, hususan wale wafanyakazi wa majumbani ambao ndio wanafanya hizi kazi kwa sasa, kwa sababu tunajua katika jamii yetu bado Wanazungukwa na changamoto nyingi sana, hususan masuala ya kiunyanyasaji. Sasa kwa yale maoni ambayo umekuwa ukitutumia yamekuwa yakitujenga sana. Wakati mwingine wataalamu wamekuwa wakitushauri zaidi wale wanawake ambao wanakutana na visa hivi, wafanyakazi hawa ambavyo si vizuri, kwa maana ya ni vya kiudhalilishaji sana, si vizuri kuwaweka wazi. Kwa hiyo na sisi kwa kuzingatia maoni yenu na ushauri wenu tumeyafanyia kazi, na kwa sababu hiyo basi leo mtakuwa mkiniona mimi zaidi. Yaani huu mkao huu ni ili usiweze kumuona vizuri huyu mtendewa. Kwa hiyo naomba kwa hilo, manake wengine huwa wanauliza kweli, kwa nini hatumuoni? Sasa nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa kwa nini haumuoni. Isipokuwa unamuona ni mtu, ni mdada, anafanya kazi za nyumbani na kadhalika. Karibu sana.
Asante.
Hebu kwanza ningependa kukufahamu, lakini pia kufahamu ni lini ulianza kufanya kazi za nyumbani. Pia ningependa kufahamu hapa ni sehemu yako ya ngapi kufanya kazi. Ushafanya kazi nyumba 50 au nyumba ya kwanza au mbili?
Ya pili.
Hii ni nyumba ya pili. Okay, sawa. Hebu jitambulishe kwanza.
Inaitwa Dada
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
wa Dodoma.
Umetokea Dodoma. Ehe, vipi ulifanikiwa kwenda shule?
Nilisoma nilimaliza la saba.
Umemaliza la 7. Okay, wazazi wako wako kule Dodoma? Wote wawili. Ukupenda kuendelea? Matokeo yalitokaje?
Nakaa na bibi, bibi hana uwezo, baba yangu na mama yangu wote bahati mbaya.
Okay, pole. Hebu tueleze katika mazingira hayo ya kuvutwa mpaka na kufanyiwa hicho kitendo. Tuelezee mazingira yalivyokuwa kwanza.
Basi mi nikapika hapo, nikasahau kubandika maji ya mtoto. Ikafika saa 3 nikawasha pale mananili kuni. Nikaenda ndani nikaenda kuchukulia sufuria. Basi yule mtoto sasa alikuwa hapa nje. Yule mbaba sijui alirudi saa 3, nilimuona sana hadi akaenda kufungua mlango. Basi huyu mtoto alikuwa hapa nje akamuita, "Wewe Jaki, Jaki njoo." Akaenda, alivyoenda huko mtoto akamfungia ndani. Mimi nimeingia ndani, kuna mdogo wangu mmoja ana miaka 9, anasoma darasa la pili. Kamuuliza hivi, Jaki yuko wapi? Kasema Jaki baba Mau kamchukua. Kasema basi nenda kamfuate. Kasema dada, baba Mau anakataa kunipa mtoto, anasema mfuate wewe hapo. Nikasema mimi simpati mtoto. Nikamwona mtoto anachungulia hapo mlangoni, nikamwita Jaki njoo. Nilivyoenda akasema njoo mfuate wewe, kwani Jaki hawezi kuja huko. Basi mimi nikamfuata nikasimama hapo kama mlangoni, na yeye alikuwa kama hapo mlangoni. Nikawa namchukua mtoto, nilipomchukua mtoto, kwenye kumchukua mtoto akanivuta mimi mkono, alivyonivuta mkono akaniingiza ndani, afu yule mtoto akamtoa nje. Ndo akafunga mlango yote, akanipeleka hadi chumbani kwake akaanza kunibaka. Afu akasema hivi ulivyo, basi akatosha, alivyonibaka akatosha, akasema hamna kumwambia mke wangu wala hamna kumwambia bosi wako. Ndo akanifungulia mlango nikatoka, ndo nikaja kukaa hapa kwenye kalo nikawa nalia. Akasema ngoja mimi niende nikaoge niende kwa mke wangu Mbezi.
Akasema?
Akasema ngoja mimi niende nikaoge niende kwa mke wangu Mbezi. Alipoenda mke wangu nimfuate. Sasa mimi basi mtu mmoja akatoka, akasema mbona dada Rema unalia? Akasema mama, ndo nikawa nimenyamaza sijamjibu. Akasema baba, mbona mtu analia? Nani dada mbona analia? Akasema labda amebaka huko mabwana zake huko kwenye majani.
Aise. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ulifuata utaratibu gani? Ndio uliingia ukaoga?
Ndo nimevaa nguo tu nioge tena akanifuata.
Ndio akakufuata tena chooni.
Afu ndo nikapiga luange akaogopa, akapitia nanili shamba ile hapo la huyo mbibi, akaja hadi kule akatokezea huku.
Heheya! Mwanamke kicheko dada, haswa ninapokuwa na Mike. Tena nimegundua wenzangu, dawa mpya ya meno ya Family Dent ndiyo hasa inayofanya meno yangu kuwa meupe na yenye afya. Family Dent imetengenezwa kwa teknolojia ya kisasa na kwa fomula mpya ati. Si hayo tu, Family Dent ndiyo pekee yenye uwezo wa nguvu sita: kupambana na utando, kupambana na ubovu wa meno, kupambana na vijidudu, kukupa afya ya ufizi, hung'arisha meno yako, huondoa harufu mbaya kinywani. Unangoja nini? Familia yangu sasa ina furaha zaidi na Family Dent.
Family Dent humaliza matatizo ya meno, huweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Heheya!
Pumzi fresh
Kicheko zaidi.
Sasa hivi tunataka tuzungumze na bosi wake ili tuweze kujua ni lini alipata taarifa hizi na baada ya kupata taarifa ni hatua gani ambazo yeye alizichukua. Kwanza kabisa tungependa ujitambulishe, alafu tuelezee kwa upande wako swala hili ulilipata baada ya muda gani?
Mimi kama mimi
Kwanza tukufahamu.
naitwa Ana.
Dada Ana.
Lakini jina langu maarufu kama Eric Cantona.
Ndiyo.
Mimi kama mimi kwanza sio mshindaji wa nyumbani. Nikiondoka zangu sina muda maalum. Hata kama saa hizi nikiondoka nina kaduka kangu ka vinywaji. Kwa kurudi saa 6 ndo narudi.
Usiku.
Kwa hiyo huyu ndio kila kitu hapa nyumbani. Mimi kama baba watoto naye akitoka huko ananipitia mimi.
Na baba watoto yupo? Okay, kwa mnarudi wote saa 6.
Kwa tunarudi wote.
Okay.
Hapana. Kwa hiyo siku ya Jumanne iliyopita ile, maana mimi nasema kama mimi ujumbe ulikonifikia, maana nilikuwa sijui lolote.
Ndiyo.
Jumanne ilikuwa muda kama saa 5 asubuhi. Nilimtuma msichana wangu Rehema, kanunue vocha usalimie nyumbani, wamekumisi. Akaenda kununua vocha, nikawa nimekaa sebuleni kwenye kiti. Ananipangulia ile vocha, mimi nimelala. Akaniambia dada, ila kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia kitu gani? Sasa dada nyumbani kwa wanamisi nyumbani nini? Nikajua basi unaongea nao kwenye simu nawasalimia. Ah, sio hivyo. Nikamwambia nini? Mimi baba mao alinifanya huku. Najua wewe Joyce unajua kimsichana ambaye bado bado akisema akafanywa huku naelewa. Nikasema baba mao kakufanyia hicho kitendo wapi? Akasema chumbani kwake. Mimi kidogo roho ikasita, maana si majirani.
Nye majirani.
Majirani.
Kama tunavyoona hapo ndio kwako na hapa ndio kwa huyu jirani yako.
Na ukuta hapa mpaka.
Huu ukuta ndio mpaka.
Lakini kama mna shida mnatizamana.
Okay.
Basi sasa mimi kama mimi kidogo unajua mwanamume naye mwanamume shetani, huwezi kujua. Na wasichana wa kazi nao wanavyosemaga watu, oh, sio unatembea na mabosi, sio ni nini. Sababu mimi sishindi nyumbani, lakini kwa msichana tangu niwe naye toka mwezi wa 3 niko naye msichana hadi leo, lakini hana rafiki. Ila kuna dada mmoja tu hapa anaitwa Mwajuma, mgogo mwenzake kaolewa, ndo kama mdada yake. Nikaenda zangu mpaka polisi. Kufika polisi tumekaa kwenye miti kama hivi na maaskari tunaongea, tunahadisia. Maana mwana jirani yangu na pikipiki anapaki. Huyo sasa hizi. Kaambia salama, kaambia jirani yangu mwenyewe ndo huyo. Ah, ndo wewe, atendeni ndani tukaongee. Yaani reception kule. Kufika pale reception, ayaanza kuelezea. Rehema kaelezea ilikuwa Jumamosi saa 3 usiku. Maelezo yote yule bibi katoa. Akaitikia yule jirani yangu mimi. Afande, sikia nikwambie. Huyo una ushahidi gani kama mimi nimebaka? Una ushahidi gani? Akamwambia wewe kwanza mpaka wewe umebaka, lakini hicho kigezo cha kusema ushahidi ndio umekishikilia sana. Kwa hiyo kama nataka utulie kwanza tusikie sisi tunasemaje. Mimi nishasema sisikizi chochote, mimi naenda mbele. Mimi sema nimebaka, yani ana doubt kabisa, mimi naenda mbele. Basi afande akasema huwezi kunipiga. Kwanza kaa hapo nikwambie mimi ninavyoishi na jirani yangu, toka jirani yangu kama mfanyakazi wake mimi nimembaka. Wakati mamangu basi shindi nyumbani, sina muda, mimi narudi usiku. Basi ndio akamwambia kwa unatuletea kiburi, akamweka lock up. Kwa sababu ya maneno yake. Ndio shasema hata mkiniweka mimi mbele naenda. Kwa sababu kanzalilisha na uhakika gani? Basi maskari akasema sasa sikia nikwambie. Huyu tushapiga simu ndugu zako utakuja hapa saa 12 jioni. Kwa hiyo naye nenda, huyu mwache hapa. Saa 12 jioni tutakutana hapa, nini kifanyike? Na nelewa Joyce. Basi ya simu. Titi titi. Mama Cantona unaitwa hapa kituoni. Nikamwambia vipi ndugu zako ashakuja? Ah, wewe njoo utajua hapa hapa. Kwa sababu dukani kwangu na kituo cha polisi sio mbali. Nikatoka mwenyewe nivae vipi? Bwana, jirani yako bwana anatufanyia fujo, anasema mimi nataka niende mbele. Kwa hiyo hataki kuwepo hapa, hataki hata mazungumzo na mtu yoyote. Yaani akaende mbele. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa sisi tutachukua gari tumpeleke wapi? Stakishari. Ah, wewe kesho saa 4 na mdada wako hadi Stakishari. Siku ya pili asubuhi mume wangu akatupakia kwenye gari na msichana na mtoto wangu mdogo mpaka Stakishari. Sijai kufika mtoka nizaliwe ndo kwanza nimefika siku hiyo. Nafika pale ndo reception pale vipi, nikaonyesha arabia yangu hapa kuna mdada wangu wa kazi ameingiliwa na jirani yangu. Kwa nimekuja hapa kufuatilia. Akatuambia nenda kule utampata mpelelezi wa kesi hii. Nafika kule kwa wapelelezi namkuta mpangaji mwenzangu kuna ule mpelelezi. Sijajua yuko anaongea nini. Baadaye akatuambia twendeni ndo nyie, nikamwambia twendeni huko, akatutoa nje. Tutoa nje. Mpelelezi wa kike kasimama hapa, wa kiume hapa amekaa chini. Huyu nani yako? Akaambia dadangu naishi naye, lakini namsaidia kazi pale nyumbani. Anakulipa? Akasema yeye ananilipa. Shilingi ngapi? 40 kwa mwezi. Ah. Wewe dada umemwajiri?
Maana Joyce mtu anasema kwamba kumwajiri unajua kuna nani zake. Nikasema kumwajiri kivipi, kimkataba au kivipi? Nikamwambia mimi ninavyojua tu dada yangu wa nyumbani pia analelea watoto wangu na mwisho wa mwezi kweli nampa. Sasa nitadanganya simpe wakati nampa. Nampa. Sasa sikia nikwambia msichana miaka mingapi? 17. Wewe umezaliwa mwaka gani? 97. Basi. Kwa hiyo dada, hii kesi inavyoonekana wewe inakuja na kurudia wewe. Kwa sababu umemwajiri msichana na miaka 17 na yeye ndio amesababisha wabakwe. Kidogo mimi kwangu niliona yani niliishiwa nguvu, nikaona zito. Unaona nachongea? Nimpeleza kabisa sasa cha kukusaidia wewe kwa sababu hapa kuna watu wa haki na tamu asio na nini. Inabidi kesi ibadilishwe. Useme huyu mdogo wako. Mama akasema hata usikubali, usibadilishe kesi. Kwa sababu unaweza kubadilisha kesi afu wale wanaokuambia ubadilishe kesi wanakuja wanakugeuka, watakuwa mashahidi kwamba wewe sio ndugu yako. Wewe utaonekana unadanganya mahakama. Basi mimi nikamsikiliza mama yangu na mimi mwenyewe pia roho yangu ilikuwa nzito kwa sababu kumfundisha mtu hadi aseme mimi ndugu yangu pazito. Kwa sababu yeye Mgogo, mimi Muhehe, wapi na wapi mwenzangu. Hata mama yangu mwenyewe jina lake halijui. Mimi kwanza nikawapeleka kule dukani nikawanunulia chakula wakala. Mume wangu akaleta na gari mpaka hapa na mtoto warudi zao. Wamekaa, mimi sijui yuko Joyce, niko dukani kwangu huko nikajua hapa shaisha, tumeambiwa tukapime, tumepima kweli mimba. Mimba daktari akasema kwa sisi hapa vipimo vyetu hatuwezi kujua mimba ya siku moja wala wiki, lakini kuna vipimo huko mimba inajulikana kwa hapa sisi hapa labda ukae wiki mbili uje kumpima tena msichana wako. Tukisema kwamba ana moja kwa moja tunadanganya serikalini hapo Segerea. Lakini ukimwi positive, magonjwa mengine pia hana. Ila
Ukimwi positive, kwa hiyo ana ukimwi.
nini negative. Ukimwi negative, unaona? Lakini mimba hakuna, tujaona.
Na kuonyesha kuingiliwa.
Lakini kuingiliwa anasema kwamba kwa kusema kwa haraka haraka kwa sababu ile tukio limepita kama wiki, anasema hapa kuingiliwa kwa sababu bikira hakuna, na maana kashaingiliwa. Lakini kuumizwa si kufanywaje nini, kwa sababu hapa nimeshakaa hatuwezi kujua kwa haraka haraka, lakini kuingiliwa kaingiliwa kwa sababu bikira hana. Basi
Lakini kuingiliwa kwa maana ya mbegu za kiume za yule bwana kama ushahidi wa kwamba amembaka.
Yeye dokta akasema kwa ushahidi huu, anasema kwa hiyo wiki kugundua ni ngumu, ingetakiwa siku ile ile alivyoingiliwa ndo akaenda akapimwa akaonekana. Kwa hiyo kwa yeye akasema hilo kwa kusema kwamba hapa binti hajawahi kufanya mapenzi, mimi nakataa. Sasa siwezi kujua na huyo baba wameanza muda au kidogo, lakini kuingiliwa na mwanamume kashawahi kaingiliwa. Basi
Kuingiliwa ni hiyo ni kitu tofauti. Hapo mlichokuwa mnataka kujua kupata ushahidi wa issue ya kubakwa.
Basi kwa hiyo ndio hivyo. Sisi issue kasema kwamba hapa tunavyojua kama kubaka pale pale anapoingiliwa ndio tuje kupima. Ndio maelezo ya daktari alioniambia kwamba pale pale.
Okay, sawa.
Nikatoka kama karudi zangu nyumbani, kurudi zangu nyumbani usiku kama kawaida saa 6:30 nikarudi zangu na mume wangu.
Mwonekano wa usafi wako hautokani na mavazi unayovaa tu, bali pia hata ngozi yako. Watoto wanapokuwa na mapunye shuleni husababisha wenzao kutokushirikiana nao. Hivyo tunasisitiza kutumia Family Medicated kila mara. Wakati mwingine kwenye mechi muhimu kama hii, muwasho waweza kukuaibisha. Lakini unapokuwa katika kilimo, bakteria hatari wanapokutambaa, ni wakati wa kutumia Family Medicated. Ni sabuni itakayokuondolea harara na chunusi ili kurudia urembo wako. Sabuni ya Family Medicated yenye mchanganyiko maalum wa kuondoa mapele, muwasho, mapunye na harufu mbaya mwilini, na hufanya ngozi yako nyororo na kukuacha ukinukia vizuri mchana kutwa. Family Medicated, kwa ngozi safi na yenye afya.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Dada Jijue, kipindi cha wafanyakazi wa majumbani, kumbuka tuko katika kisa mkasa ambacho tunaendelea nacho. Na katika mfululizo wa kisa hiki, sasa hivi tunakwenda kusikia kutoka kwa yule ambaye alimpa mwongozo wa kumwambia kwamba hili sio la kukaa nalo kimya. Yaani maana yangu ni kwamba kuna wadada wengi ambao wamefanyiwa vitu vya kinyama, vya kunyanyasaji, lakini wamekaa nayo moyoni na watakufa nayo, kuna wengine, si ndio eh? Lakini huyu akaona si sawa, abaki nalo, anatakiwa kulitoa, na ndio hapo hekaheka zilipoanzia mpaka kuja kutufikia sisi Dada Jijue, si ndio? Na kuamua kulifuatilia, ambapo pia naamini litaelimisha watu wengi sana. Kwa hiyo huyu ni mtu muhimu sana katika jamii yetu. Unapoona watu wanafanyiwa vitendo ambavyo si sawa, usikae kimya. Mtu akishare na wewe hiyo story, unatakiwa kumsukuma ili aende mbele kwa ajili ya kupata haki yake. Una hamu ya kumuona, una hamu ya kumsikia, karibu sana. Ehe, dada, hongera sana kwa ulichokifanya katika kumshauri ndugu yako.
Asante.
We ni nani yake?
Mimi ni ndugu yake, yaani ni kabila moja.
Ni kabila moja. Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma.
Ulimfahamu vipi?
Mimi bosi wake ni rafiki yangu.
Okay.
Kwa hata wakati anahangaika wafanyakazi, alikuwa na wafanyakazi anapata na kazi siku moja anaondoka, wengine wanalala hawapo nini.
Okay.
Ndo akaja kuniambia nitafutie msichana wa kazi. Bado sijamtafutia, akasema kuna rafiki yangu mmoja ananiletea ni mgogo na yeye. Haya, nitakamletea.
Okay.
Akaja kunijulisha kuwa huyu ndo msichana wangu wa kazi. Haya, ni ndugu yangu.
Na ni ndugu yako.
Kwa hiyo akamwambia wewe unafanya kazi kichoko, naenda pale unapiga sema mimi niko mjamzito. Bahati nikajifungua bahati mbaya siku ya Jumapili saa moja moja ndo akasema dada, nimekuja kuona.
Ukajifungua bahati mbaya tena? Mtoto wako alifariki? Ah, pole.
Asante. Dada, nimekuja kuona. Nikamwambia haya, asante. Ila kuna kitu kingine kinanitatiza. Kitu gani? Mpangaji mwenzetu yule anifuatilia. Nikamwambia nani? Bamau. Anakufuatiliaje? Akasema siku moja nilikuwa dukani akanunulia soda. Shika soda hii kunywa. Akasema mimi nikakataa ile soda, nikampelekea mdogo wangu, sijui sema nilipasua, sema nilipasua chini. Kaambia usinifuatilie, mbona unanifuatilia sana? Nikamuuliza kwani una muda naye mrefu kufuatiliana? Akasema ndio. Siku nyingine kwa nimekaa kwenye kalo, akaja kunishika ziwa, nikakimbia. Siku ya pili tena akanikuta kuna mkaka mmoja alikuwa anaulizia njia, akasimama hapo. Naulizia njia akakuta wamesimama saa moja moja ile, akaanza kumtukana, anataka kumpiga ile mkaka. Wewe unataka kumbaka wewe, si una nini? Nikamwambia kwani wewe nakufuatilia hivi umemwambia bosi wako? Akasema mimi bosi wangu naogopa, nikimwambia dada atanipiga. Nikamwambia hawezi kupiga kwa kisa kipi? Akasema kwa nini? Nikamwambia yeye.
Ubakaji ni kosa chini ya kifungu cha sheria namba 130 cha Penal Code, na vitu vyote vimeainishwa pale vinavyohusu ubakaji. Kwa hiyo sisi tunafuata taratibu zote endapo tutakuwa tumepata taarifa na utakuwa umeripoti katika kituo chetu cha polisi kuhusu nani amebakwa. Na niwasisitize kwamba swala la ubakaji kama nilivyowaambia hapo awali kwamba ni changamoto. Unapopata taarifa ya ubakaji, wakati mwingine mtu anakuja ameshanawa na ule ndio ushahidi. Unapompeleka hospitali unakuta hakuna kitu. Nilikwambia, niliongelea swala la PF3. Kipindi cha nyuma PF3 yetu ilikuwa haijaonyesha swala la ubakaji, lakini ya sasa hivi ina swala la ubakaji. Na tumewaelimisha kama mwanzo nilivyosema madaktari. Tulikuwa tunapata kikwazo kwamba madaktari wanasema watajaza PF3 mwishoni kuangalia hali ya mgonjwa itakwendaje. Lakini baada ya kutoa elimu wameelewa nia yetu na dhamira yetu katika kupambana na swala la ubakaji.
Nadhani bila shaka umeweza kumsikia dada yake na huyu dada Jijue wetu ambaye tuko naye leo, ambaye amepatwa na huo mkasa wa kubakwa. Lakini mimi naomba niseme kabisa kwamba inawezekana kweli kwa utaratibu wa kisheria ikaonekana kwamba ushahidi hamna, lakini ni kutokana na ile mazoea, tabia za kuendekeza za watu kuona kwamba wafanyakazi wa majumbani si watu ambao wanajitambua, wanajielewa. Lakini nina imani kabisa ya kwamba kupitia kipindi hiki cha Dada Jijue, wafanyakazi wa majumbani watakwenda kujielewa, kwa sababu hata mimi nilitoka huko, na ninataka wale wote wanaofanya kazi za majumbani wapite kama nilivyopita mimi, waweze kufika hata mbali zaidi. Inawezekana. Usikate tamaa. Hapo ulipo, unachotakiwa ni kujifunza zaidi kila siku. Hata haya uliyoyasikia leo usiyapuuzie, yashike, uyaishi katika maisha yako. Mtu asikuchezee mwili wako. Mwili wako ni wa thamani sana, na unapotoa taarifa mapema, basi unaweza ukapata haki yako. Kama huyu dada angeweza kuwa na ushahidi siku ile ile akasema siku ile ile aliyoingiliwa bila kuoga, yani leo tungekuwa tunaongea mambo mengine zaidi. Japokuwa tunajua kuna masuala ya kisheria Yanaweza kufuatiliwa kwa undani zaidi na haki yake akaipata, lakini inakuwa imetoa mwanya fulani ambao unauona kwamba kuna ushahidi fulani ambao ungekuwepo, yani mambo yangekuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo wewe dada jijue, wewe dada unayefanya kazi za majumbani, usichukulie poa mwili wako. Mtu asikunyanyase kwa sababu wewe ni mfanyakazi wa nyumbani. Wewe ni mtu wa thamani sana. Mtu akikushika, hata akikushika tu, wewe unatakiwa kupaza sauti yako, na watu wapo katika jamii ambao tutasikia na kuweza kufuatilia haki zako. Kwa hiyo naomba sana sana kabisa, na wewe kama ulishabakwa pia usisite kusema, sema ili lile dukuduku liondoke katika nafsi yako na uweze kuishi kwa amani. Lakini mtu akikuchezea kwa vyovyote vile, kabla hata hajafikia hatua ya kukushika na kukuingilia, wewe toa taarifa, jamii inayokuzunguka itakusaidia. Nashukuru kwamba jamii inaendelea kupata mwamko wa kuripoti haya matukio na kuyasimamia. Nawashukuru waliojitokeza katika swala tukio hili au mkasa hiki, kuanzia bosi wa huyu msichana ni mtu ambaye ameonyesha jitihada za kuweza kuwasaidia na kuwakomboa wafanyakazi wa majumbani. Kwa hiyo na sisi wengine tuweze kuiga. Sisi wengine ambao tunafikiri ni wajanja zaidi, sisi ni wa maana zaidi, ni wa thamani zaidi kuliko wafanyakazi wa majumbani. Mimi nakwambia kama una tabia hiyo, kuna siku itakukosti. Nakuhakikishia hilo. Lakini kama unaishi vizuri na mfanyakazi wako wa nyumbani, basi na imani katika familia yako hakutakuwa na majuto. Sawa, mimi nashukuru kwa hapa Kinyerezi, Tabata. Kama kuna mengine yoyote ambayo yatajitokeza, basi tutaweza kufahamishana, tutashare pamoja. Otherwise wewe endelea kushare na sisi. Kumbuka katika mitandao ya kijamii unaweza kuniandikia kupitia Facebook page yangu Joyce Kiria TZ, au ukija kwenye Instagram @Joyce Kiria Wanawake Live, lakini vile vile Twitter @Joyce Kiria. Ukipitia kwenye blog yetu ya wanawakelivetv.com, pale utaona vipindi hata vilivyokupita, utaona mada mbalimbali, utaona visa mbalimbali ambavyo vinaendelea katika jamii yetu ambavyo vinatufikia katika muktadha mzima wa kuwalinda na kuwasaidia wafanyakazi wa majumbani waweze kuwa ni watu wenye maendeleo siku moja. Asante.
Na uache kusikitika, anza mwendo, ng'ara ng'ara ng'ara.
Dada Jijue imedhaminiwa na
Family Dent humaliza matatizo ya meno, huweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Heheya.